Mimi ni mchungaji Yoram Karusia, msaidizi wa askofu Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Karagwe. Kwanza kabisa nianze na hilo la siku ya leo. Siku ya leo mimi kwangu ni ya furaha kipekee. Nina furaha kwanza kabisa kwamba kazi ya ujenzi wa kanisa imeanza, wa kanisa jipya. Kanisa jipya kwa sababu kanisa letu la zamani lililoko hapa limekaa hapa kwa muda mrefu, lakini ni dogo. Ni dogo. Kwa hiyo tunahitaji kanisa kubwa. Ka furaha yangu ya pili kwa kweli, pamoja na ile ya kwanza ya kuanza kwa ujenzi wa kanisa, furaha yangu ya pili ni kwamba watu wa Mungu hao wamekusanyika hapa kuanza kazi yenyewe ya ujenzi kwa mikono yao, kwa nguvu yao, kwa kuanza kusafisha eneo lenyewe la kujenga kanisa, kwa sababu kwa kweli wakihusika watu wenyewe katika kujenga inakuwa vizuri. Baraka hizo zinabaki kwao watakaokaa hapa na kuabudu katika kanisa hili. Kanisa hili limekaa hapa kwa muda sasa zaidi ya miaka kama 10, kwa sababu lilifanyiwa marekebisho. Hili linaloonekana hapa sio lililokuwepo. Lililokuwepo na lenyewe lilikaa kama miaka zaidi ya 20, baadaye likarekebishwa, linaonekana sasa hili lililopo. Na sasa baada ya muda, kwa sababu ya mji wa Kayanga unapanuka, tukafikiria ni vema tujenge kanisa jipya, na ndiyo kazi imeanza. Tunamshukuru Mungu kwa kazi kubwa ambayo imeanza sasa na ambayo inaendelea kufanyika, na tunamwomba Mungu awe pamoja nasi katika kazi hii kubwa.
Mimi ni mchungaji Jovinari Karoro, ndiye mchungaji wa usharika huu wa Kayanga. Kwa kweli kwanza niseme nimemwona Mungu. Nimemwona Mungu akitembea katikati yetu. Tangu tumeanza maandalizi ya kujenga kanisa ni muda mrefu kidogo, na kila wakati watu labda waliona kukata tamaa, hawawezi, na hasa tuliposema tunaanza kujitolea. Na leo tumeona maajabu, watu wamefika kwa wingi, tena wanafurahi, na kwa kweli hiyo imenitia moyo na ninajisikia furaha kubwa sana, maana hii inanionyesha kwamba kweli kanisa hili tutalijenga. Kanisa la zamani kwa kweli ni kanisa la kudumu, lakini limekuwa dogo sana. Limekuwa dogo sana, na mji wetu unakuwa unaongezeka, watu wanaongezeka, na mwitikio wa watu pia unakuwa ni mkubwa sana, watu wanasali sana, na kanisa linakuwa ni dogo sana. Na kwa hiyo tunapata changamoto hasa kipindi cha wakati fulani wa sikukuu na matukio mengine makubwa, watu wanasali nje. Na kwa hiyo hili ambalo tunatarajia kulijenga kwanza ni la kisasa zaidi, ambalo tunaamini litakuwa kwenye muonekano mzuri sana, lakini pia litakuwa kubwa sana, ambalo tunaamini watu wetu wote wataweza kukaa ndani vizuri kwa muda wowote, kwa matukio yoyote.
Majina yangu naitwa Mr. Lomwadi Rugemalira Mbeikia, ambaye mimi wazifa wangu ni mwenyekiti wa ujenzi wa kanisa jipya linalotarajiwa kujengwa hapa mtaa wa Kayanga. Kwa kweli nikiwa kama mwenyekiti najisikia faraja sana sana kuona nasimamia kazi ya Mungu ambao naona tumeitisha watu leo wamekubali, wamekuja kwa uitikio mkubwa, na unaona tunaanza kwa pamoja kwenye huu ujenzi wa kanisa. Kwa kweli najisikia faraja sana.
Kwa majina naitwa El Goodness Emmanuel, ni engineer. Okay. Kanisa hili litakuwa na ukubwa, litakuwa na upana wa mita 30 kwa mita 27, ambalo litaweza kuchukua jumla ya kwa chini litakuwa na meza na floor. Kwa hiyo kwa chini litaweza kuchukua watu 452 na juu itaweza kuchukua watu 221. Kwa hiyo jumla itachukua watu 670 almost.
Majina yangu ninaitwa Elma Andrew, ni naishi Kayanga mahali hapa. Pia ni msharika wa kanisa hili la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, mtaa na usharika wa Kayanga. Kwa kweli ninayo furaha kubwa sana. Ninamshukuru sana Mungu kwa kweli, kwa sababu ni jambo ambalo tulikuwa na kiu nalo muda mrefu. Tulitamani sana kuwa na kanisa kubwa zuri la kisasa. Imekuwa ni kiu yetu ya muda mrefu.
Kwa kweli tunayo kila sababu ya kumshukuru Mungu, na ninayo furaha kubwa sana kuona kwamba siku ya leo tunaanza rasmi shughuli hii ya ujenzi wa kanisa letu jipya la kisasa ambalo kwa kweli litafanana na baraka Mungu anazotukirimia juu ya maisha yetu kila inapoitwa leo.
Mimi naitwa Finison Kalikawe Kaguna, ni mwinjilisti katika mtaa huu wa Kayanga. Kwanza kabisa namshukuru Mungu, najisikia vizuri sana, najisikia furaha kubwa sana kwa kuanza zoezi hili la ujenzi wa hekalu takatifu la Mungu katika usharika huu ambao kipekee utakuwa ni jengo la kipekee katika dayosisi ya Karagwe. Kwa hiyo nina furaha sana kubwa.
Mimi kwa jina naitwa Edison Kiakatuka, ni mweka hazina wa kanisa la ELCT Dayosisi ya Karagwe, usharika wa Kayanga na mtaa wa Kayanga. Kwa kweli siku ya leo ni siku ya furaha, ni siku ya faraja, lakini pia ni siku ya historia ya kanisa letu, kwani leo kitu tulichokuwa tunakiombea tunakihitaji cha ujenzi wa kanisa jipya linaloendana na mazingira yetu sasa kimeanza rasmi. Basi kwa hiyo ni siku ya kipekee kabisa katika historia ya kanisa letu hapa Kayanga, kwa maana kwamba siku najisikia kwamba itakuwa ni siku ya kipekee pia, na nategemea itakuwepo, kwani kila lenye mwanzo ni vyema liwe na mwisho. Nakumbuka kazi ya Mungu haina makosa na haishindwi. Kwa hiyo tuna imani kubwa kabisa kwamba ipo siku kadiri ya matarajio yetu kanisa hili litakuja kufunguliwa na kuzinduliwa rasmi.